Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kuwa tarehe 8 Julai 2025 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilizindua programu maalum iitwayo Samia Scholarship Extended kwa ajili ya ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu mahiri duniani katika fani za sayansi ya data, akili unde na sayansi shirikishi. Ufadhili huu ni utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 inayolenga kutoa elimu inayozingatia ujuzi kulingana na mahitaji ya soko la ajira na stadi za karne hii ili kuchangia katika maendeleo ya taifa. Ndugu waandishi wa habari, dunia ya leo inaendeshwa na taarifa na maarifa. Sayansi ya data na akili unde ni nyenzo kuu katika kutatua changamoto mbalimbali katika sekta mfano tu za afya, kilimo, elimu, mazingira hadi katika biashara na usalama. Kama taifa hatuwezi kubaki watazamaji. Ni lazima tuwe sehemu ya wanaounda masuluhisho ya kisasa kupitia maarifa haya mapya. Uwekezaji huu ni chachu ya kuandaa kizazi cha Watanzania watakaoshiriki kikamilifu katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ndugu waandishi wa habari, leo nimewaita hapa ili kuwapa taarifa fupi ya mwenendo wa fursa za ufadhili wa masomo ya elimu ya juu tulizozitangaza hapo awali ziitwazo Samia Scholarship Extended for Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences kwa mwaka 2025-2026. Kupitia ushirikiano wa NECTA, Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela na Tume ya Sayansi na Teknolojia yaani COSTECH, jumla ya wahitimu 100 wa kidato cha sita waliobainishwa kutokana na matokeo yao ya kidato cha walibainishwa kutokana na matokeo yao ya kidato cha sita. Wahitimu hawa ni wale waliopata ufaulu wa juu kabisa kwa masomo ya PCM, PMC na PGM. Majina ya wahitimu hao yalitangazwa katika tovuti ya COSTECH, tovuti ya Nelson Mandela na ile tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili waweze kuomba ufadhili huu. Ndugu waandishi wa habari, muda wa kuwasilisha maombi kwa ajili ya fursa ya kujiunga kushiriki katika Samia Scholarship Extended for Data Science and Artificial Intelligence ulikuwa ni kuanzia tarehe 8 Julai 2025 hadi tarehe 31 Agosti 2025. Hadi kufikia tarehe 30, jumla ya wahitimu 96 waliomba nafasi hizi. Kwa wahitimu 96 waliowasilisha maombi, wamechaguliwa wahitimu 50 kwa kuzingatia ufaulu wa masomo ya hisabati na fizikia, kwa kuzingatia matokeo yao ya baraza la yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani Julai 2025. Kati ya hao walioomba 96, wasichana walioomba ni 13 ambao ni sawasawa na asilimia 14 na asilimia zilizobaki ni wavulana. Ndugu waandishi wa habari, matokeo ya uteuzi wa wahitimu 50 yatatangazwa leo tarehe 31 Agosti 2025 kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, COSTECH na ile taasisi yetu ya Nelson Mandela. Wahitimu waliochaguliwa wataanza kambi rasmi ya maarifa, yaani bootcamp, tarehe 15 Septemba 2025 katika taasisi yetu ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyopo Tengeru, Arusha. Ndugu waandishi wa habari, napenda niwataarifu kwamba kati ya hao 50 ambao wamechaguliwa, 7 ni wasichana ambao wanafanya asilimia 54 ya jumla yote ya wasichana walioomba. Ndugu waandishi wa habari, Programu hii ya Samia Scholarship Extended for Data Science and Allied Sciences inayoratibiwa na COSTECH itatoa ufadhili unaojumuisha masuala yafuatayo. Wanafunzi hao watafadhiliwa kwa ada ya masomo, posho ya kujikimu, bima ya afya, tiketi ya ndege kule wanapopaswa kusafiri, gharama za udahili wa chuo na usajili wa kozi ambazo wataomba katika vyuo mahiri duniani. Kwa mwaka huu wa fedha 2025/26, programu hii itatekelezwa kama ifuatavyo. Kwanza, kuwaweka kwenye kambi maalum ya maarifa, yaani bootcamp, wahitimu waliomaliza kidato cha sita, wale ambao wamechaguliwa kwa kuzingatia ufaulu wa juu kabisa katika masomo ya hesabu na fizikia ili kuwaandaa kujiunga na vyuo vikuu mahiri duniani katika taaluma za sayansi ya data, yaani data science, akili unde, artificial intelligence na sayansi za mwelekeo huo, yaani allied sciences. Wahitimu hao watapatiwa mafunzo ya kujenga misingi katika matumizi ya kompyuta. Kumbukeni wanakwenda kusoma masuala ya data science, kwa hiyo lazima wawe na ujuzi wa matumizi ya kompyuta, programming na uchambuzi wa mifumo, kufanya maombi ya udahili vyuo vya nje ya nchi. Watapatiwa pia soft skills ikiwa ni pamoja na masuala ya uongozi, ufanisi wa lugha, uzalendo na utamaduni wa nchi watakazoenda kusoma. Mafunzo haya yatatolewa na wataalamu wabobezi wa ndani na nje ya nchi, wakiwemo sekta binafsi na diaspora kwa kipindi cha miezi 10 ambao watakuwepo kwenye bootcamp. Pamoja na mafunzo tajwa, wahitimu watapata fursa ya kufanya mitihani itakayowawezesha kupata vyeti vinavyotambulika kimataifa kama vile IBM Certification, Machine Learning for Data Science Projects, Certified in Cyber Security na Certified Cloud Practitioner. Pili, kutatolewa ufadhili kwa wahitimu tajwa wale ambao walikuwa kwenye bootcamp ili kuwawezesha kusoma shahada ya kwanza katika fani za data science, akili unde na sayansi za mwelekeo huo katika vyuo mahiri duniani. Aidha, wahitimu hao wa kidato cha sita pia watasaidiwa kupata udahili na scholarship katika vyuo vikuu mahiri duniani. Tatu, kutoa ufadhili kwa wahitimu wasiopungua 20 waliofanya vizuri kwenye shahada ya kwanza kwenda kusoma shahada ya uzamili katika Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela, lakini pia katika taasisi ya Indian Institute of Technology Madras campus ya Zanzibar ili kuongeza ubobezi katika taaluma za data science na artificial intelligence na sayansi za mwelekeo huo. Ndugu waandishi wa habari, wizara inatoa pongezi za dhati kwa wazazi, walimu pamoja na wahitimu wale wote ambao walikuwa na ujasiri na uthubutu wa kujitokeza kuomba ufadhili wa Samia Scholarship Extended for Data Science, Artificial Intelligence and Allied Sciences kwa mwaka 2025 2026. Mwisho, waandishi wa habari, ninatoa wito kwa wazazi na walimu kuwasaidia wale waliochaguliwa kujiunga na bootcamp, kuwasaidia katika maandalizi ya kujiunga na kambi hilo na waweze kufika katika kituo hicho kwa wakati uliopangwa. Na mwisho, tunawatakia heri wale wote waliochaguliwa, na tunahakika sasa kupitia wao Tanzania inakwenda kujenga nguvu kazi yenye ujuzi mahiri katika kuendeleza mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Ninawashukuru sana na asanteni kwa kunisikiliza.